Toka popote pale, tunawashusha maajenti kwa jina la Yesu. Sema tunawashusha.
Tunashusha.
Na unajua wachawi, naomba tuniseme, wakati mwingine watumishi wa Mungu mjifunze pia, msile ovyo ovyo. Msipende kufanyaje? Kula ovyo ovyo. Sitale, siku moja ndipo Mungu akanifungulia. Nikiwa pale chini. Nakuja madhabahu na watu wananiambia no, kataa vyakula, utakufa kiroho. Wachungaji wengi wanajikuta wanaletewa mabakuli na washirika. Najua ofisini kwa mchungaji. Wanaleta bakuli ya mboga, wanaleta nyama, wanaleta maziwa. Na mchungaji anasukuma tu kwa maana washirika wanampenda. Sasa hivi washirika ni wachawi, lakini sio wote wanakuja kwa nia njema. Wanakuloga. Na niseme siri ya mchungaji sio kupita nyumba kwa nyumba kwenda kuomba chai. Nani amekuja ni baba? Siri ya mchungaji ni kukaa miguuni kwa Bwana, ampe ujumbe, akisimama madhabahuni watu wafunguliwe na wapone. Yaani Mungu atatembea nao. Sio tu mchungaji saa 12 anatembea, odi. Mama Nuru, umepika chai? Leta tule na mandazi juu na binua miguu. Hiyo ni upumbavu kabisa. Umepitwa na wakati. Sema na Mungu akupe ujumbe, alafu watu wakija watafunguliwa. Watasonga mbele. Sema fire. Na mazoea pia. Angalia, kuna yule mwanangu anaitwa Glory. Yuko wapi? Siku ile hajamaliza shuka wapi? Leo Glory yuko wapi? Njoo, yuko wapi? Samahani, kuna kitu. Njoo mwanangu, kuna kitu nimekumbuka hapa. Kimbia hapa mama. Kimbia hapa. Kimbia. Siku ile nakatiza ushuhuda wake hapa, kuna kitu nataka aseme. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Sema wacha wakaropoke. Jamani, kuna mtu anasema mbona itokei kwangu, itatokea leo. Narudia, ulikotoka yatatokea mambo. Mwanangu huyo alikuja juzi akawa anashuhudia, anasema mchawi anaropoka, anasema kwa nini naenda kwa Elisha? Vitu kama hivi. Lakini kuna kitu siku alitaka kusema nikawa nimekatiza. Anasema alimwambia Elisha ana bahati. Maana tulikuwa na mwanamke mmoja, si mwanamke ambaye na amekataa, ana bahati maana amekataa chakula kanisani. Ilikuwa tumpitie mwanamke mmoja. Alisemaje mwanangu nisijue tena?
Aliniambia, kwa nini mtumishi wenu hapikiwi tena kanisani? Kwa nini mtumishi wenu hapikiwi tena kanisani?
Mimi nani amemwambia huyo mtu hivyo na piki wake?
Ndio. Mimi sijui, alisema mwanzoni ulikuwa unapikiwa baadaye ukakataa. Akasema anaye bahati.
Mimi na bahati.
Ndio.
Kwa nini na bahati?
Alisema kuna mmoja si mwenzao huko angemtuma.
Wa viongozi ambaye angemtuma.
Ndio. Ndio, mmoja wao. Akamtajia hadi majina.
Akakutajia mpaka na jina.
Ndio.
Msaje jina yake?
Ndio.
Wako mpaka kanisani. Huyo mtu bado yuko hapa au yuko wapi?
Aliniambia yupo.
Yupo.
Ah, hayupo.
Hayupo.
Ndio.
Ameondoka.
Ndio. Nikamwambia ulijuaje? Akaniambia wewe usiniangalie hivi, unajua vitu vingi sana.
Yeye anajua vitu vingi sana.
Ndio, alikuwa anabishana naye akaniambia kwanza mtumishi wenu ni mchawi. Kwanza mtumishi wenu ni mchawi.
Ni mchawi.
Ndio. Alikuwa anabishana naye namwambia hapana.
Kwa nini unabishana naye hivyo? Unamwambiaje?
Mimi nilikuwa nabishana naye kimwili, sikujua.
Wewe hukujua.
Ndio.
Kwa hiyo anasema nina bahati nimekataa chakula.
Alisema una bahati umekataa chakula. Anasema upako ambaye anaye ametoa wapi?
Anasema upako nilionao nimetoa wapi?
Ndio. Akaniambia ameenda Nigeria kuchukua mafuta.
Haki ya Mungu, ningekuwa nasafiri kwenda nje za nchi nafikiri ndio ingepanga. Lakini hata Moshi sijui. I am telling you, Moshi sijui. Nilienda Moshi na baba langu kidogo nipotee. Si kweli? Sijui. Na ndio nikisema nitoke mnanikamata. Nataka nitoke. Eti na upako, anashangaa upako niliona inatoka wapi?
Ndio. Akaniambia ameenda Nigeria kuchukua mafuta.
Naendaga saa ngapi?
Mimi sijui, akaniambia unaenda kuchukua mafuta. Hiyo mafuta unajipaka na unajipa ambayo unashikilia mkononi. Sasa ukihubiri unafuta jasho hivi, ukikung'uta hivi watu wanaanguka.
Jamani, nyinyi mliwahi kuona jipu? Sema wachawi wana hawa hai. Wanapata shida wapate shida. Nataka niachilie unabii mwaka kabla mwaka hujaisha, tuwakamate wachawi.
Kuropoka. Nasema hivi, unyosha mikono ulikotoka. Nataka nitangaze kinabii, mchawi yeyote anayeroga familia boma kupitia mikono yako na imani ulionayo, na wachanganya wachanganyikiwe, wanapata wakose mwelekeo. Hebu sema waanze kuchanganyikiwa. Waanze kuchanganyikiwa. Waanze kukosa direction. Sema fire. Ilikuwaje eti mwanangu mpaka hii mazungumzo ikatokea mpaka ikafika mtumishi na bahati ameleta chakula. Yule mwanamke amesema hayuko hapa.
Hayupo, alikuwa kiongozi baadaye ukamtoa.
Alikuwa kiongozi. Nikamtoa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa rafiki yake.
Alisema wanajuana na alikuwa rafiki yake pia.
Wanajuana kwenye ulimwengu wao.
Ndio.
My God, nani huyo? Nani hata mimi sijui. Sema fire. Kwa hiyo nikamtoa kwenye uongozi huyu.
Umemtoa.
Hayupo kwenye madhabahu sasa.
Hayupo. Akaniambia haiwezekani mtu awe na upako mkubwa namna huo ambao nikutana naye papo kwa papo, anasema anashtuka anakosa mwelekeo. Anasema akikutana na wewe papo kwa papo, ndio.
Papo kwa papo anashtuka.
Anasema anashtuka anakosa mwelekeo.
Akikutana na nini?
Akikutana na wewe,
Pokea upako wachanganya maadui. Pokea upako kesho wachanganyikiwa wakikuona. Narudia tena, wewe unayeamini, leo nakukutanisha na adui wako. Akikutana na wewe achanganyikiwe. Angalia mtu amini Bwana. Ninatabiri mafuta niliyonayo iwe juu ya uso wako, iwe juu ya kichwa chako, iwe kwenye mikono yako, iwe kwenye macho yako. Yesu akuatamie mafuta ya Roho Mtakatifu ya ndani yako. Wangapi anasema leo nataka nikutane nao washtuke tu. Anasema
anasema akikutana na wewe papo kwa papo, ndio.
papo kwa papo. Unajua mtu aliyemsema naye anamfahamu. Hataki majina ya watu. Ni mwanamke. Ana watoto. Ni mtu mzima. Ukimkuta akiongea utafikiri malaika. Leo nafichua anayekutesa. Uko tayari kupa upako wa Roho Mtakatifu? Ilikuwaje eti mwanangu mwanzoni mkafikisha habari? Alianza kukwambia.
Yaani mimi baba, nilipojifungua mtoto, nilipoolewa nikajifungua mtoto wa kwanza, ikawa sio riziki, akafa.
Akafa.
Nikaja tulipokuwa kule chini, nikasimama nyuma, nilikuta watu wamejaa. Ukaniita ukaniambia, wewe mwanangu njoo. Nikaja ukaniambia naona maji, naona una mimba ya miezi 3.
Naona una mimba ya miezi 3.
Ndio, ndio.
Mimi nimekwambia hivyo. Hatujaongea mimi na wewe.
Hapana. Ukaniambia naona una mimba ya miezi 3, lakini naona majini iliyotangulizwa kwenye kizazi.
Naona majina yako kwenye kizazi.
Ndio. Na ukaniambia majini mengine yamekaa kwenye chini ya nyayo ya miguu anakunyonya damu. Ndio baba, ukaniombea. Uliponiombea, nilipofika nyumbani, huyu mwanamke akanipigia simu akaniambia, naona leo umeenda kwenye maombi ambayo una majini kwenye kizazi. Nikamwambia umejuaje?
Yaani umefika nyumbani akakupigia simu live.
Ndio. Live kabisa.
Anakuambia naona umeambiwa.
Akaniambia naona umeambiwa.
Yaani kila TV na kufuatilia ukiwa hapa. Kila TV na kufuatilia ukiwa hapa. Natuma radi za moto leo kuzikuta, uzikuta zikilipuka. Yaani mimi naongea na mtu hapa, yaani wewe umekuja hapa, maadui zako wanakufuatilia. Wanajua uko wapi na unafanya nini. Leo unategua mitego yao. Wanakwambia
Akaniambia naona leo umeenda kwenye maombi umeombewa. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia mimi na maripota zangu amenipigia simu. Ananiambia hivyo, yaani amepigiwa simu.
hata hapa kuna watu mmekuja, kuna maripota wamewatuma. Angalia mwenzako mwambie ndio wewe. Au mwingine anakuja sasa, ngoja na mimi niende pale waone kwamba mimi sio mchawi. Mwambie ndio wewe. Mwingine anaenda kwa mganga anakuja kuja niende kama baba ataniona kama ni mchawi. Anakodoa macho hivi. Mwambie ndio wewe. Mwambie una balaa bluu. Laiti ungejua moto unaokutafuna, ungetubu haraka. Maana huo mlango utapita ukiwa salama, unapita ufikapo nyumbani vitu vyako vimeshaungua. Sema fire!
Baba ukaniombea ukaniambia hutazika tena.
Hautazika tena.
Ndio.
Na hujazika.
Sijazika. Huyo mtoto alipofikisha miezi 9, huyo mtoto sasa huyo wa pili. Alipofikisha miezi 9, baba nikaja ukaniambia kuna jini limekaa kwenye mlango wa kizazi na nyingine katikati ya mgongo na nyingine kwenye chembe ya moyo. Nikafika nyumbani tena akanipigia tu simu. Huo ni wakati mwingine.
Wewe. Yaani kile kitu nikikwambia ukifika na kupiga simu.
Ndio baba, hata nikishuhudia, nikifika tu nyumbani ananipigia simu ananiambia, mbona unatangaza mambo yako?
Yako.
Yaani mimi nikishuhudia kwamba Mungu amenitendea kitu fulani, nikifika nyumbani ananipigia simu ananiambia, kwani najitangaza mambo yako, uwezaje kunyamaza?
Ninakupa nguvu ya Mungu. Bwana akufanye kwa baraka. Bwana akupe ushuhuda utangaze juu ya mataifa kwamba amefanya. Bwana akupe ushuhuda ushuhudie mpaka wachawi waumie na wadondoke na wafe. Bwana akupe mtoto ushuhudie kwamba nimemshinda mchawi, Bwana amenipa mtoto. Bwana akupe ndoa ya baraka ushuhudie. Bwana akupe baraka ushuhudie. Leo kuna watu watapewa baraka wakashuhudie.
Uliponiombea kwa mtoto wangu sasa Gracious wa pili, ukaniambia utazika tena utajifungua na Mungu atakunyanyulia madaktari zaidi. Na Mungu akanyanyua madaktari zaidi kabisa.
Na Mungu akainua kabisa,
Wakati nilikwenda hospitalini nikapangiwa operation, ukaniambia utaingia salama na utatoka salama.
utatoka salama. Na ndivyo ilivyokuwa.
Ndio. Ndivyo.
Habari ya mchawi kwisha, habari yake.
Hamna tena.
Umepakata mtoto wako.
Nimepakata mtoto wa pili, nikaja kwa baba ukaniombea. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 10, nilikuja nikakaa kule nyuma, watu walikuwa wamejaa kanisani. Ukaomba ukasema, naomba wajawazito wote waje hapa mbele, maana naona Roho Mtakatifu ananiambia kuna kitu nataka nitegue. Niliposimama hapa mbele ukanishika hapo ukaniambia naona mchawi anayekukalia hapa. Ukaniambia kila nguvu inayekuinda hautakubali.
Inayokuinda, kila anayekuinda leo hata kuweza tena.
Inayokuinda
Kila nguvu inayowinda ndoa yake haitawinda tena. Kila roho ya mateka haitafanikiwa. Kwa kifupi mama, nitaka tu hilo ile sehemu ya chakula. Jamani, wapo hawapo? Mwambie Elisha akamatiki. Mwambie mwenzako Elisha akamatiki. Kama Elisha akamatiki, hata wewe mwanangu utakamatika. Sema fire! Sema wadondoke leo na waishiwe. Yesu anatenda. Mama, Mungu akubariki. Na anachukia ukija hapa.
Anichukia sana. Alikuwa amenishindwa mimi, aliponishindwa akawa anamwambia mume wangu usimpe tena aende.
Yaani mume wako akuzuii.
Anizuie mimi nisiende tena.
Usije hapa akumalize.
Ndio.
Walipo mpaka tena baba kwa mume wako.
Yeye akaenda kumwambia usimpe tena aende.
Usije hapa. Mume wako akamwambia
Nisije tena. Akamwambia msimchagulie mke wangu mimi.
aende tu.
Aende tu, akamwambia aende tu.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, wengine sijui, ila mimi Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana. Sema amen. Nataka watu ambao watakwenda kurudi kwenye hii madhabahu kabla mwaka hujaisha, wakisema sijui wengine, ila ninachojua Bwana umenitendea. Angalia mtu anasema kwa sauti ya unyonge. Ninaona watu ambao kabla mwaka hujaisha watasimama hapo watasema, yani nilikuwa na madeni mpaka nasikia roho inatoka. Leo Bwana amelipa, sijui nimpe nini. Nasikia shangwe na nderemo. Ninaona watu watakaosimama hapo wana mizigo kwa ajili ya familia zao, watasimama hapo wakisema sijui wengine, ila ninachojua mamangu alikuwa na pressure, kakaangu alikuwa mlevi, nyumba imekaa karibu miaka 10, lakini naona inapanda, naona kaka ameacha ulevi, naona ndani ya baraka. Ninatabiri kinabii ndani yako. Bwana, nimerudi tena. Bwana akubariki. Mungu akutunze. Mwambie mwenzako ni zamu yako.